Bibi alikuwa kalewa, so alikuwa kachoka, hawezi kufanya chochote, akadondoka chini. Jay-Z akaenda kumnyanyua binti na please, kama upo chini ya miaka 18 skip. Skip. I'm serious, I'm serious. Kama chini ya miaka 18 skip. So Jay-Z baada ya kumnyanyua bibie alifanya jambo ambalo hakupaswa afanye, na wakati anafanya jambo hilo P Diddy pamoja na star wa kike ambaye hajatajwa jina walikuwa wamekaa pembeni wanamtazama Jay-Z na yule binti. I don't know binti tumuite nani? Binti tumuite Furaha. Wakawa wanamtazama Jay-Z na Furaha wakifanya mambo yao. Yaani Jay-Z akimfanyia Furaha mambo yake. So baada ya Jay-Z kumaliza, inavyodaiwa kwamba Diddy naye akaenda kutaka kufanya tukio ambalo alikuwa amelifanya Jay-Z. Bibie akawa anajivutavuta na hataki, unajua zile. P Diddy akamshika bibie nguo. Mwanzo 39 Biblia inasema sitaki kukuhubiria, lakini ukipata wasaa kasome Mwanzo 39. Pale pana kisa cha Yusufu ambaye Yusufu alikuwa anafanya kazi ya utumishi kwenye nyumba ya Potifa ambaye ni ofisa wa Farao huko Misri. Kama unakumbuka ile story vizuri, au kama ukumbuki ndo utasoma, utakutana na kisa kwamba mke wa Potifa alikuwa anamtaka kimapenzi Yusufu. Yusufu mtoto mdogo. Yusufu akasema hapana, mimi sitaki. Alivyoshikwa nguo akakimbia uchi. Sasa bwana bibi huyu hapa ambaye nimembatiza jina namuita Furaha, naye alipo na Diddy naye anataka kumfanyia alichomfanyia Jay-Z, akakimbia akiwa akashikilia nguo zake uchi.